Air Tanzania, the wings of Kilimanjaro.
Kwa hiyo Mtolea akatoa sababu alizokuwa akifikiri ni sababu sahihi, kumbe ni sababu sawasawa kwake, sio sahihi. Nitatoa mfano, anasema yeye ameamua kujivua wanachama kwa kuwa hapati ushirikiano wa wanachama wa chama chake ndani ya jimbo la Temeke. Ni wanahabari, ni weledi na mnajua sheria za uchaguzi, mnajua katiba ya nchi. Once ukisha hapa ukawa mbunge, unakwenda kufanya kazi ya wakazi wa jimbo, sio kazi ya wanachama wa chama kilichokupitisha. Sikutegemea mtu kama Mtolea anaweza akatoa sababu dhaifu kwa kiwango hiki. Utekelezaji wa majukumu ya ubunge utachagizwa na kutiwa chachu na wakazi wa jimbo husika, sio wanachama wa chama anachotokea mbunge. Kwa hivyo hii ni hoja dhaifu, hakuwa na hoja sahihi ya kuisema. Sababu ya pili akazungumzia mgogoro wa CUF. Mgogoro hauwezi kukufanya wewe ukaondoka kwenye chama kwa sababu pana mgogoro moja. Lakini basi kama ndivyo hivyo, hata ukiondoka. Na wakati anatoa maelezo yake ya kuhama akawashukuru sana kambi ya upinzani, Mheshimiwa Mbowe na hata watu wa Chadema kwa namna alivyokuwa anafanya nao shughuli na wakimpa ushirikiano. Sasa mimi nilitaraji baada ya sifa zote zile, kama kuna chama basi kwa kuwa huko kuna mgogoro na hapati ushirikiano huwa anaosema, ingawa sio sababu sahihi, basi kama kuna chama cha kujiunga nacho ilikuwa ni chama cha Demokrasia na Maendeleo ambacho yeye mwenyewe ametumia jukwaa la bunge kukiri kwamba wamempa ushirikiano wa kutosha. Sababu ya tatu aliyoitoa, anasema amefikia maamuzi ya kujivua wanachama kwa kuwa amepata fununu kwamba wiki ijayo CUF chama cha wananchi kitamfukuza. Lakini amekuwa amezungumza sana na nyinyi wanahabari, akieleza upande wa Profesa Lipumba sio upande wa kisheria na wala hautambui. Sasa upande usiokutambua unawezaje ukakufukuza na fukuzo hilo likakubalika kisheria? Moja. Jambo la pili, ingelikuwa sisi tuna dhamira ya kumfukuza, mpaka jana anafanya maamuzi hayo, tulitarajia angeonyesha bunge na Watanzania barua ya wito wa kwenye kikao cha kamati ya nidhamu na maadili kinachoweza kumfukuza, ili hoja yake ithibitike kwamba CUF inataka kumfukuza. Angeonyesha barua ya wito wa kamati ya nidhamu na maadili, hakuwa nayo, amesema mdomoni tu. Tunapenda kueleza Watanzania tatizo tulokuwa nalo hivi sasa ni tatizo zaidi la watu wanahitaji uwaitara. Hawa wanaotoka hivi sasa mtazamo wao wanahitaji uwaitara. Washatoka kwenye fikra tena za kurejea kwa wabunge. Sasa kila mtu anahisi anaweza kuwa Waitara. Ni wanahabari weledi, mtakuwa mnaelewa nakusudia nini. Sasa hii hamahama ya hivi sasa, chachu kubwa inatokea kwenye huo Waitara. Kila mtu anadhani anaweza akawa hivyo. Na hiyo wakati anajiuzuru pale anasema kwa kuwa kuna vyama vina wabunge na wako bungeni mle, yeye anatoa fursa kwa chama kinachoona kinaweza kushirikiana naye, na kwa kuwa bado yeye ana dhamira ya kuendelea kuwatumikia wakazi wa jimbo la Temeke, basi anatoa ofa ya mazungumzo kwa chama kinachoona anaweza akashirikiana nao. Masaa 6 hayajesha, namuona team coach Jose Mourinho anamtangaza mchezaji mpya kwamba amekwisha fanya usajili na tayari kashavaa jezi za Chelsea makao makuu Dodoma pale. Sasa wewe umesema unatoa fursa kwa vyama vinavyoona wanaweza kufanya kazi na wewe, na hata hivi nao ni kinyume cha utaratibu na mtu mwenye kufikiri kwa usahihi. Mwanachama, mtu mwenye kufikiri kwa usahihi anajiunga kwenye chama baada ya kuridhishwa na sera, itikadi, falsafa, misingi na misimamo ya chama husika, sio kutoa ofa ya mazungumzo.
Air Tanzania, the wings of Kilimanjaro.